Jeshi la polisi ndio tegemezi ya taifa hili kwa usalama wa raia. Lakini kila katika wilaya ya Kilombero, wilaya ya Ulanga, wilaya ya Mlimba, polisi imekuwa ni tatizo. Watu wanaogopa kuongea, watawekwa ndani. Na muomba Mheshimiwa Waziri anilinde. Sawa?
Sema huko vizuri.
Anilinde. Sisi mtu unatoka hapa, watu wanauza viwanja vyao, wanauza mipunga yao, unawekwa lokapu bila kosa, unapigwa, unawekwa ndani, mipunga inauzwa, mashamba. Tumechoka. Tumechoka. Na sisi tunakwambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, usione wananchi wamekuja hapa hawa wana furaha, hawa watu wana furaha hapa. Watu wana shida hawa. Sasa nasema Mheshimiwa Waziri, ninakuomba kesho uwepo tena hapa. Watu wakupa kero zao. Wanakupiga kulisha saa 11 ataongea nani?
Watumishi wa umma na askari hawa wanalipwa mishahara kodi zenu nyinyi ili wawatumikie nyinyi, si ndio? Sio wanyanyase. Na hayo maelekezo ametoa Mheshimiwa Rais katika jambo ambalo hataki kabisa linamuuma ni kuona manyanyaso dhidi ya raia wake. Ndilo la kwanza. Kwa hiyo mliozungumza nimeyasikia, lakini kuna mengine ambayo mimi nilikuwa nimepata taarifa nayo kabla. Nataka niwaambie haya mliyozungumza, asilimia kubwa ina kweli ndani yake, na tayari serikali imeshachukua hatua, na ndio maana tunamsimamisha kazi mara moja huyu OCD aliyekuwa wa hapa, kwa sababu tumegundua hiyo mapungufu mengi sana ambayo yamesababisha mengine wananchi tukapata hili tatizo, si ndio? Ameshindwa kufanya kazi yake vizuri ya kusimamia jeshi la polisi katika wilaya hii, na hivyo tunamsimamisha na tunamchunguza. Lakini si yeye peke yake, hata OCCID naye tunamuondosha hapa. Tunakuleteeni safu mpya ya viongozi wa jeshi la polisi watakao kuja kufanya kazi ya wananchi. Hatuwezi kuruhusu askari yeyote popote pale alipo achafue taswira nzuri na kazi nzuri ya jeshi la polisi inafanya katika nchi hii.